Bana, kama ambavyo niliweza kukuahidi ya kuwa nitaendelea kukujulisha kuhusiana na yale yote ambayo yatakuwa yanatokea kuelekea katika mchezo wa kesho kutwa kati ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, yale yote ambayo unapaswa kuyafahamu, basi Wolves Sports Media tutaweza kukujuza. Bana, ninalo lingine tena hapa kutoka kwa mwanadada msanii pamoja na mwigizaji Aggy Baby, ambao wanafuatilia masuala ya entertainment watakuwa wanamjua vizuri. Huyu naye kazua lingine katika mitandao ya kijamii, Young Africans ikienda kucheza dhidi ya Mamelodi Sundowns. Sijajua kama litaweza kukuchekesha au kukuhuzunisha, lakini hili ndilo ambalo ameweza kulizungumza mwanadada huyu. Mwanadada huyu Aggy Baby ambaye hivi juzi alitoka kutangaza kuwa kama kuna mtu anataka kumuoa basi apeleke mahali ya milioni 500. Hey, amezua tena jambo lingine. Mwigizaji huyu amesema kuwa mchezaji yoyote wa Young Africans ambaye ataweza kufunga magoli mengi kuanzia mawili katika mchezo wao dhidi ya Mamelodi Sundowns ataweza kumpa ofa ya kumpeleka katika mbuga za wanyama yoyote ambayo yeye atakaweza kuipenda kwa takribani siku 7, na huku akiwa anamwimbia kwa siku hizo zote 7. Na kuhusiana na gharama, yeye ndiye ambaye atagharamia, hivyo mambo yote mengine yatakuwa ni juu yake. Pengine basi kwenye kuthibitisha kile ambacho aliweza kukizungumza mwanadada huyu, sauti yake hii hapa, tega tu sikio lako kwa makini uweze kumsikiliza.
Yule mchezaji atakayefunga siku hiyo magoli mengi, atakayefunga ile Mamelodi 2 au 3, hata 2 zinatosha. Nampa ofa, nitampeleka katika mbuga za wanyama, alafu nampa ofa ya kumwimbia. Ndani ya siku 7 nitakuwa naye.
Yes, huyo ndo mwanadada Aggy Baby akitoa ahadi kwa mchezaji wote wa Young Africans ambaye ataweza kufunga goli zaidi ya mawili kwenye mchezo huo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Na ofa yake ndo kama hiyo ambayo nimekwisha kukueleza ya kuwa atamtoa out kumtembeza katika mbuga za wanyama, na kisha atatoa ofa ya kumwimbia kwa siku 7, kwa hizo siku 7 pia ambazo atakuwa anamtembeza katika mbuga za wanyama. Bwana, huyu mwanadada kama unakumbuka vizuri ndio yule ambaye aliweza kutoaga ahadi ya kwamba ataolewa kwa mahari ya shilingi milioni 500, lakini kwa mwanaume mmoja tu ambaye ni Faisal Salum yuko tayari kumzalia kama atahitaji Faisal kuzaliwa na mwanadada huyo. Bwana, hii ni Wolves Sports Media, tumeona tukupitishie hiyo mida hii hapa. Kwa story nyingine zaidi za kimichezo bwana, mimi nikukumbushe tu ya kuwa usisahau kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.